Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu nzuri ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo nataka niende nikasome katika kile kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6, na nitasoma ule mstari kuanzia wa 25 na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbuke maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyoko leo na kesho kutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wana wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke ya kesho, msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Haleluya. Tunaona hapa jinsi ambavyo Yesu anatoa maelekezo, na anatoa maelekezo kwa habari ya jinsi ambavyo mwamini anatakiwa autafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, halafu hayo mengine yote mtu mmoja anazidishiwa. Kumbe tumekuwa tukiwa bize kutafuta yale mambo ambayo ni mazidisho, ni mazidisho. Na maelekezo ya mbingu ni kwamba angalieni maua ya kondeni, yenyewe hayasumbuki, lakini Bwana anayavalisha. Anasema hata katika fahari ya Suleiman hakuna aliyewahi vishwa kama hayo maua. Lakini angalia jinsi ambavyo mtu anajitaabisha. Na maandiko yanaeleza na kututia nguvu na kutupa maelekezo ya kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, halafu yale tunayoyatafuta yawe ni kama kuzidishiwa. Na ndio maana ukuta mtu anatafuta afya, anakesha, anaomba, anatafuta afya. Mtu mwingine anatafuta fedha, anakesha, anaomba, anatafuta fedha. Na mwingine anakesha, anaomba, anatafuta avae vipi, ale nini. Na ndio kuta watu wengine hadi wana lugha zile za mtaani kwamba unatafuta hela ya kula, hela ya kula bwana, si unajua imradi tu nipate hela ya kula. Anahangaika kutafuta hela ya kula, na anahangaika atafute, leo nitavaa nini, nitavaa nini, nitakula nini, mambo yataendaje, watoto watavaa nini. Mtu anakazana, anatafuta ada, anatafuta kodi ya nyumba, anatafuta kazi. Lakini maandiko yanaeleza kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya Mungu hayataki tuvitafute hivyo. Maarifa ya Mungu anataka tutafute ufalme wake na haki yake, halafu hivyo vingine vyote tutazidishiwa. Ni complementary, ni vitu ambavyo vinatokea baada ya kuwa umeutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Na hapo unapata shida kweli. Unakutana na watu au unakutana na mtu ambaye yeye amefocus kuangalia vitu, Anataka atafute kitu fulani, anatafuta amani kwenye ndoa. Yaani yeye anajua amani kwenye ndoa inapatikana kwa hali ya kuitafuta ile amani. Anaanza kuhangaika. Kwa hiyo unakuta prayer point yake ndoa, prayer point yake uchumi, prayer point yake uchumba, prayer point yake fedha ya ada, kodi ya nyumba inakaribia kuisha na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kumbe tunahitaji kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Tukimbizane tuone mbingu zinataka nini. Mbingu zinataka sasa tufanye nini? Tutembee kwenye maelekezo ya kutafuta ufalme wake. Tuangalie mbingu zinataka nini. Unabidi ukazane kufanya nini? Je, si kusoma neno sana? Je, si kuomba sana? Je, si kutafakari neno? Yaani kuna vitu ambavyo unatakiwa usahau, ubezi kwenye vitu ambavyo ni ufalme wa Mungu. Angalia ni kwa namna gani akili yako ielekezee kumzalia Bwana matunda. Akili yako ielekezee kwenye kufanya watu waijue ibada ya Anza Siku na Bwana. Kama Mungu amekubariki kupitia hii ibada, unaona mafanikio, waelekeze watu kwa habari ya ibada ya Anza Siku na Bwana. Kama unaona wewe ulifunguliwa na ukawekwa huru, kama unaona kuna mabadiliko, tumia muda wako mwingi kila unayeonana naye, mwambie kuna ibada hivi, unazijua ibada za Anza Siku na Bwana? Wewe una group la Anza Siku na Bwana, upo kwenye hizi. Ni hali ya kuhakikisha kwamba unaupeleka ufalme wa Mungu mbele, kwamba watu wanaoteseka wafunguliwe. Maana shauku ya Mungu na kumtumikia Mungu ni kuhakikisha watu wa Mungu wanafunguliwa. Kwa ile kitendo cha wewe kwanza kusambaza habari njema za ufalme, hizi ni habari njema za ufalme. Hakikisha unayo linki kwenye simu yako ambayo mtu yote ukimuuliza vipi uko kwenye magrupu ya Anza Siku na Bwana, akisema hana, unamwambia leta namba yako, unamrushia hapo hapo linki, unahakikisha amejiunga, halafu unamwambia subiria, utaona jinsi Mungu atakavyokuhudumia. Umemaliza kazi katika mbingu, umeutafuta ufalme wake, umefanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima watu waelewe na wewe uelewe ya kwamba akili yako ielekezee wapi ili uweze kupata yote unayoyataka. Akili yako iende wapi? Je, si kwenye yale ambayo Mungu anataka tuyafanye, halafu yale unayoyataka wewe Mungu anayazidisha. Angalia jinsi ambavyo watu wanautafuta ufalme wa Mungu. Angalia jinsi ambavyo watu wana kiu ya ufalme wa Mungu. Angalia jinsi ambavyo nashukuru Mungu sana kwa ajili ya jana. Jana nimetoa maelekezo kwamba tunahitaji kununua makuti karibia 400 na karibia 300 yote jana yakawa yameshanunuliwa. Sasa tuna yamebakia kama 90 na hivi. Ni 300 na kwa sababu ni 90 na ndio imebakia sasa. Ambapo hayo makuti vichana 90, na muamini Mungu leo hata wewe unayesikia ambaye jana hukufanya leo utafanya, au wewe ambaye jana ulifanya, wale watu ambao wanatamani muda wote kufanya kazi ya Mungu, kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, basi wewe utasimama utasema naongeza makuti 5, naongeza makuti 10, naongeza makuti 1. Vile unavyoongeza tayari kuna kitu kimefanyika. Kwa hata kama ulifanya jana unaweza ukafanya leo tena. Kama ulifanya kwa sehemu unaweza ukafanya tena. Kama wewe hukufanya kabisa unaweza ukafanya. Lakini mtu mmoja, hiyo ndio iwe shauku yake, kiu yake ya kutafuta ufalme wa Mungu, kusikia habari za Mungu, kuyapenda mambo ya Mungu kwanza. Sahau mambo yako, usiangalie vitu vyako, sahau kwanza, alafu uone jinsi ambavyo ukigeuka hautaona hitaji lako limekushikilia tena, kwa sababu unavyotafuta ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote unazidishiwa. Mtu mmoja nilimwambia kitu kimoja, nikamwambia kwamba endelea kumtumikia Mungu. Nilisahau hilo, endelea kumtumikia Mungu. Baadaye nikamuuliza, vipi lile swala lako liliishia wapi? Akasema hata nilisahaugi, hata sielewagi liliendaga wapi, lilishaishaga kabisa. Lakini kuna mtumishi mmoja Mbeya, tulikuwa tumeenda kufanya huduma kule, tukawa tunapata ushuhuda. Kuna dada mmoja alikuwa anaimba vizuri sana pale, halafu mtu mmoja pembeni ndio akawa anatusimulia hadithi ya yule dada. Akasema yule dada alikuja pale ana HIV, halafu alivyoenda kwa yule mtumishi, yule mtumishi akamwambia kwamba Roho wa Bwana ananiambia anza kutumika, halafu siku nyingine tutalishughulikia swala lako. Yule dada akaanza kuimba pale. Alivyokuwa akiimba, ameimba, ameimba, baada ya muda akaenda kupima akakuta hana HIV. Yaani ugonjwa uliondokea kwenye kutumika. Ndio hapo ambapo tunarudi kusema utafute ufalme wa Mungu na haki yake. Mtu mmoja anang'ang'ana anataka kupona, mtu anataka kupona.
Uponyaji upo kwenye kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Angalia namna gani unahusika na madhabahu, angalia namna gani unahusika na huduma, angalia unapeleka injili mbele kwa namna gani. Unajua injili lazima isonge kwa gharama iwayo yoyote, na injili ni bure lakini ina gharama. Kwa nini ni bure? Wanaofikishiwa wanafikishiwa bure, lakini kuna watu wanaozibeba gharama. Wale wanaozibeba gharama wameutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, lazima watavuna kwa wakati wasipozimia mioyo. Kwa hiyo unapoisukuma injili mbele, unaponunua hata kuti moja, shilingi 4,000 yako, shilingi 8,000 yako, shilingi 12,000 yako, shilingi 24,000 yako, ni makuti ambayo unavyonunua kuna malango na milango vinafunguka. Wewe huanzi kuomba kwa ajili ya malango, huanzi kuomba kwa ajili ya milango, lakini kutumika kwako kunafungua milango na malango. Kwa hiyo kuna namna mtu mmoja akijua hii siri hatang'ang'ana tena. Utamani tu kupenda maisha ya kupenda. Kuna Jumapili nilimwita mtoto wangu mmoja nikaambia atufundishe kwa habari ya utoaji. Akafundisha kitu tofauti sana. Akasema kwamba katika utoaji kuna watu wa makundi matatu. Alafu akaanza kuyaeleza yale makundi. Alitumia dakika 2 tu akaeleza yale makundi. Akasema lipo kundi la kwanza ambalo wao wamegoma kutoa, na akaeleza sifa ya lile kundi la kwanza. Akasema lile kundi la kwanza, watu wa namna ile wakisikia kitu kinaitwa sadaka, hasira huwa zinawapanda, halafu wanachukia, halafu wanamchukia anayehubiri, halafu wanachukia kama ni hiyo ibada, yani kama hapa Anza Siku na Bwana, wanachukia. Ndio wale wanao left wale, anachukia kabisa, anamchukia anayehubiri, anachukia somo, anamchukia hadi Mungu kwa aliyesema toa, kwa sababu ya lile kundi lile linakuwa limevamiwa na nguvu za giza kiasi kwamba akisikia mchungaji ndio wale ambao huwa mtaani badala kupeleka injili wenyewe kazi yao ni kuingia kwenye makanisa. Anaingia kanisa hili, ama anasema huyu mchungaji anapenda sadaka, alafu anaingia kwenye kanisa lingine anasema huyu mchungaji anapenda sadaka. Kama ulishawahi kumwambia mchungaji yote anapenda sadaka, omba toba, kwa sababu agizo la sadaka halitoki kwa mchungaji, agizo la sadaka linatoka kwa Mungu. Kama ulimbeza mchungaji na kumsemea vibaya, huo una uhakika ulimsemea Mungu vibaya. Kwa ingia kwenye toba, kwa sababu ulikuwa kwenye lile kundi la mwanzo. Kama wewe ndio uliokuwa kwenye kundi lile la kwanza ambalo wanachukia huduma na uliondoka sehemu fulani kwa ajili ya michango. Kuna watu wengine wakisikia tu ya kwamba kuna mchango wa ujenzi wa kanisa, anaondoka hilo kanisa, atakujaga kurudi baadaye kanisa likikamilika. Angalia hali zao za uchumi watu wa namna hiyo. Unakuta yuko hoi, yani amechakaa, yuko hoi. Kwa sababu gani? Anajikimbia kwenye baraka. Alafu akaeleza kundi la pili. Akasema kundi la pili ni wale watu ambao wanatoa sadaka kwa sheria. Yaani anasema hivi, ngoja nitoe bwana, nimeenda kanisani ama nimefanya hivi, au mchungaji akasema shika sadaka yako, wacha nitoe kwa sababu nisipotoa. Yaani anatamani kutoa lakini ni kwa sheria, kwa sababu limetamkwa, hawezi akapingana na lililotamkwa. Alafu akaeleza kundi la watu, hii kundi la tatu. Akasema hilo ndio kundi lile la watu wanaotoa kwa moyo wa kupenda, ambao ni agizo la Mungu kama alivyowaambia wana wa Israeli, waambie wana wa Israeli wanitolee kitu ambacho mioyo yao inawapa kupenda, ili watakavyotoa niangalie mioyo yao na niangalie upendo wao. Ndio akamtolea hata mfano Ibrahim, akaendelea kumtolea mfano Kornelio na wengine. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajitathmini upo kwenye kundi lipi, alafu hilo kundi ndilo litakalo kueleza, je, unamtafuta Mungu na haki yake? Kama upo kwenye kundi la tatu, wewe uko kwenye kundi la kumtafuta Mungu na haki yake. Na kama wewe pia upo kwenye kuangalia shida yako ndio number one, kwamba mimi shida yangu ndio prayer point ya kwanza, basi ujue kwamba kuna mahali pana shida. Kwa sababu mtu mmoja anaweza akawa anatafuta ya kwake lakini hatafuti ya Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba hampokei kwa sababu hamuombi, lakini hata mkiomba hampokei kwa sababu mnaomba vibaya. Hapa anasema mnaomba kwa ajili ya kuyatimiza matakwa yenu, kwamba shauku yenu. Yaani kuna mtu anaomba kwa ajili yake ubinafsi, sio kwa ajili ya kazi ya Mungu isonge mbele. Je, ulishawahi kuiombea madhabahu hii? Je, ulishawahi kumwombea mtumishi wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana? Je, ulishawahi simama na kumwomba Mungu madhabahu isonge mbele? Mungu aendelee kutumia kwa nguvu hii iendelee. Watu ulishaomba Mungu watu wapate taarifa juu ya madhabahu ya Anza Siku na Bwana? Je, ulishawahi omba hiyo? Ama kila siku uliomba ya kwako tu? Sasa Kuanzia leo bado nafasi ya kumgeukia Bwana ipo mbele yako, kwa maana neno limekuja kwa wakati. Tumgeukie Mungu, tuutafute ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine tutazidishiwa. Mungu wangu akubariki. Ni matumaini yangu uko vizuri na siku yako itakuwa njema. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru kwa ajili ya neno uliloliachilia, ndio uponyaji wenyewe. Baba, nakushukuru kwa nguvu ambazo umeziachilia. Asante kwa neema ambayo Bwana umeiachilia kwetu. Roho Mtakatifu, natamka mbaraka kwa wanaoondoka kwenda kazini, kwa wale wanaoondoka kwenda kwenye biashara zao, na wale wanaobaki nyumbani pia. Natamka neema ya kuinuliwa kwao, na neno hili likapiga kelele ndani ya maisha ya watoto wako hawa, likasimame kwa ushindi usio wa kawaida ndani ya maisha ya watoto wako hawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Na hizo ndio namba ambazo ukitaka kuikamilisha ibada yako ya asubuhi ya leo, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba hizo, au ukatuma kwa namba ile lipa namba. Ni vyema sana kuikamilisha ibada kwa sadaka. Na lakini siku unapoianza siku yako ukiwa umeachilia sadaka kwenye madhabahu, uwe una uhakika nguvu za Mungu zitatembea na wewe kwenye hiyo siku, na utaona milango inayofunguka mbele yako, kwa sababu sadaka ina nguvu katika kiti cha enzi. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.